Na taasisi ya mazingira nchini sasa inasema serikali ya kitaifa na zile za kaunti zinapaswa kuharakisha shughuli ya kutengea maeneo viwanda mbalimbali kulingana na shughuli zao na kuviondoa viwanda hatari katika maeneo ya makazi ili kuepusha mikasa kama ule uliotokea eneo la Embakasi wa mlipuko wa gesi.
Pia inataka sheria za mazingira zifanywe marekebisho kutimiza hali ya sasa ya maisha.
Wataalamu wa mazingira katika taasisi ya mazingira ya Kenya walikutana leo alasiri kujadili suluhu zinazolenga kuzuia majanga kama vile mlipuko wa gesi uliotokea Alhamisi wiki iliyopita eneo la mradi Embakasi na kusababisha vifo vya watu 7 na kujeruhi zaidi ya watu 300.
There's the planning department of the county government that stipulates where facilities that handle such hazardous substances should be placed, and those are the areas that the investigation should focus on. If at all there was a planning department that agreed that the gas plant is situated next to the where there are a lot of public, in Mradi, for example, where there are a lot of public dwelling in the neighborhood.
Wataalamu hao wakiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA walidai kuwa serikali za kaunti zilitwikwa jukumu la kuhakikisha viwanda viko katika maeneo yanayofaa na kuongeza kuwa mlipuko wa gesi wa Embakasi haungesababisha hasara na vifo iwapo kituo hicho cha kujaza gesi kingekuwa katika eneo salama kulingana na sheria.
Everybody should be made alert of the dangers from the ward level to the county to the whole country, so that chiefs are also accountable to know where petrol is being placed. Governors and their agencies in energy should know what is where, where petrols are, petrol stations.
Wanamazingira hao pia walitaka viwanda kama hivyo viajiri wafanyikazi waliohitimu na wenye uzoefu.
How can it be really? Here you have brought somebody to employ, you have employed somebody. He or she tells you she's an excellent electrical engineer, an excellent manager, an excellent civil engineer, comes in, may give you papers or may not give you papers. But this person may be asking very low money for having not had the papers. Therefore, the expertise, the knowledge of that person who ran away, I can't tell. That is wrong.
Hii inafuatia ripoti kwamba mtu mmoja aliyekuwa katika kiwanda hicho alitoweka katika eneo la tukio hilo baada ya kushindwa kuzuia uvujaji huo wa gesi.
Question you ask about the person who turned away. But actually, when such kind of approval comes, definitely a report is prepared. And within this report, there is expectation of hierarchy of employment. Who will be the engineer, who will be the assistant, who will be the technician.
Giverson Maina, Darubini.